Ndugu zangu, hivi sasa ni saa 8 na dakika 21. Kwenye saa 5 usiku dada yetu, dada yangu mimi mkubwa, alimpigia simu mama yangu akamwambia kuna watu wameruka ukuta wameingia nyumbani kwake, anaishi huko Bahari Beach, na wakasogea mpaka kwenye nyumba wakamwambia wamefuata taarifa. Toka wakati huo saa 5 dada yangu simu yake haipokelewi. Tumejaribu kwenda pale nyumbani, watu wameona kuna magari, kuna Land Cruiser, kuna Noah ambazo zilikuwa maeneo ya nyumbani mpaka muda huo wa saa 5 na baadaye, na watu wengine ambao sio jamaa zangu, kwa sababu dada yangu anakaa peke yake, wanafungua geti la nyumbani kwa dada yangu, wanaingia ndani, wanatoka, baada ya muda tena wanarudi. Mimi nilitaka kusema mi sikai kwa dada yangu. Ehe, mi sikai kwa dada yangu, mimi niko Tanzania, na kama kuna mtu ananitafuta mimi, namba zangu zinapatikana, unaweza kunitafuta au ukaniuliza. Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya watu kwa maana hii, na ikiwemo viongozi. Natoa rai, wale wamemchukua dada yangu inawezekana wamezoea kufanya hivi. This time mimi nilijiapiza kwa baba yangu Mzee Polepole, aliwahi kuonewa kama hivi, na nikasema kama kuna mtu anaonewa basi baba yangu atakuwa mtu wa mwisho. Nataka dada yangu arudishiwe simu yake, na yoyote yule ambaye amechukua nyumbani pale, hakuna tatizo, but mimi niko salama, niko Tanzania, ninamshukuru Mungu, niko vizuri sana, na Mungu akipenda ishafika kesho saa 5 kutakuwa kuna press conference. Natoa rai, watu wanapokuwa wanaruka nyumba ya mtu ni trespassing, ni kuingia kwenye nyumba ya mtu mwingine kinyume cha sheria bila kufuata utaratibu. Hii sio nchi ambayo wote tumeifanyia kazi kubwa. Hiyo sio. Na nilisema mojawapo ya sababu ninajifeel very uncomfortable kuendelea kufanya kazi kwa mtindo huu ni matendo kama haya. Matendo kama haya. Mimi ni mtu wa Mungu na hofu ya Mungu, sikubaliani na matendo kama haya. Kwa hiyo nyinyi shikilieni dada yangu, wala msiwe na wasiwasi. Ehe, kesho nitafanya press conference, ndio. Mshikilieni dada yangu, ila sasa nitataka kujua okay. Kesho press conference itakuwa saa 5 kama kawaida, tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Nitakachozungumza kesho, tusilaumiane kusema mbona mbona, ehe, na sitaacha kusema, sitaacha kusema, sitaacha kusema. Tanzania hii walianzisha kina Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, sio nchi ya watu wahuni, hooligans, watu wasiofuata utaratibu, majambazi, majangili, watu wanachukua sheria mkononi. This one I cannot tolerate. Nimevumilia, nimevumilia sana. Sasa hii story ya leo mmenionyesha mimi mwenyewe vizuri zaidi. Sasa mimi tatizo langu ni hivi, chukueni ndugu zangu wote, haunibadilishi msimamo. Umenielewa? Chukua ndugu zangu wote, hamnibadilishi msimamo. Kesho press conference iko pale pale, na nafikiri watakao suffer the most ni wale wenye mamlaka, na mimi sijali kwa sababu ninasema ukweli mtupu unaolinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi Mtu niliyekula kiapo, nimeapa mimi kwa marais watatu. Nianza na Mzee Kikwete, nikaja na Rais Magufuli, nikaja na Rais Mama Samia. Nafahamu nimekuwa kwenye serikali, nimekuwa kwenye chama, nimekuwa bungeni, na kwa miaka 3 na ushee nimekuwa kwenye utumishi wa nje kwa cheo cha juu kabisa kama balozi na mkuu wa kituo. Kesho nitasema na kesho nitasema asilimia 25 tu itakayowatosha kuelewa ya kwamba tunayo shida kwenye nchi yetu na inataka mtu mmoja asimame, anyoshe kidole juu, aseme nadhani tunapaswa kuzungumza. Hii siyo nchi tulipofika aliyoasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume. Asanteni, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kesho tarehe 18 mwezi wa 7 2025 saa 5 asubuhi mapema kesho nitaleta credentials za kufuatilia matangazo moja kwa moja, na waandishi wa habari wataweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja na kuuliza maswali yote. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki zaidi.
Mabena TV, bahari ya michezo. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kupata taarifa zote za michezo.